To me. Mbingu na msaada wa mbingu kwenye maisha yako huwa unaunganishwa na wewe kwa njia ya imani. Pasipo imani hauwezi ukapata msaada wa mbingu, hauwezi ukapata msaada wa Mungu. Lazima Mungu anapokusaidia awe connected na imani iliyo ndani yako. Unaitumiaje imani yako? Usilalamike hauna imani. Imani unayo, unaitumiaje imani yako? Na kukumbusha tu, haujaingia kwenye hii madhabahu kwa bahati mbaya. Kuna imani imetumika. Haujamjua Innocent Mashauri kwa bahati mbaya. Kuna imani ilitumika, ukasikiliza baadhi ya vipindi, baadhi ya vipindi, baadhi ya vipindi, mpaka sasa unaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi tumejikuta tunakwama hapo. Maisha yetu yameharibikia hapo. Yaani ukosefu wako wa matumizi ya imani. Hata nikikuombea vipi, hata mchungaji, nabii, mtume atoke nchi gani akuombee vipi. Kuna mwingine anasema Mungu niongezee imani. Imani ulionayo umeshindwa kuitumia, unategemea Mungu akuongezee nyingine. Ukaitumie wapi? Ukaitumie wapi? Yesu alisema hiyo hiyo imani, hiyo hiyo ndogo kama hiyo punje, bado mnaweza mkahamisha milima na hakuna jambo ambalo halitawezekana kwenu. Kuna mtu bado atakuja atasema niongezee imani. Ulionayo umeitumia wapi mpaka imeisha, unahitaji nyingine? Tumia imani ulionayo. Mungu tayari ameshawekeza ndani yako kitu. Tumia hicho kabla ya kuomba kingine. Unless otherwise ni matumizi mabaya ya rasilimali za mbingu kwa watu wake. Unatumia vibaya. Still bado maisha yako yanatakiwa yaendelee vizuri sana kwa kiwango hicho hicho cha imani, lakini hautumii. Ni kama mbingu zinasema sasa tukusaidiaje? Tukusaidiaje? The issue sio kuongezewa imani. The issue, imani hiyo ulionayo kabla haijaongezwa umeshaitumia? Na kama umeitumia imekufikisha wapi? Imekuvusha wapi? Imekusaidia nini? Kama umeshindwa kuitumia hiyo imani, achana na kuomba uongezewe imani, kwa sababu imani inaongezeka kwa kuitumia ulionayo. Imani haiongezeki kwa kukaa hivi unapiga magoti. Si unaelewa? Wale wanafunzi waliomba waongezewe imani. Majibu ya Yesu alitokeaje? Yesu aliwajibu nini? Alimwomba Mungu mbinguni ya kwamba waongezea watu imani? No, aliwaambia kwanza tumieni hiyo mlionayo. Kumbe ni kwamba kuongezeka kwa imani ndani yako kunatokana na kuitumia imani ambayo tayari ulionayo. Watu mna imani, lakini bad news ni kwamba hamwezi kuzitumia imani zenu. Matumizi yenu ya imani ni mabaya. Mnatumia imani tofauti na maelekezo. Wakati mwingine mnashindwa kutumia imani zenu, na ndio maana mnashindwa kupokea majibu ya maombi mnayoyaomba kila siku, na ndio maana miaka yote itabaki inafanana tu, inafanana tu kwenye maisha yenu. Hakuna mahali mnavuka, hakuna mahali mnaendelea mbele, hakuna mahali mnaongezeka. Why? Kwa sababu ya matumizi ya imani yameshindikana kwenye maisha yako ya kiroho. Nipo hapa kwa ajili ya kukupa tu maelekezo. Sijui kama unanielewa. Niko hapa kwa ajili ya kukupa maelekezo. Kabla haujaomba imani nyingine, tumia imani ambayo Mungu tayari ameshaweka kwako. Usije madhabahuni ukasema naomba imani au niongezewe imani, wakati tayari umeshatumia imani kufika madhabahuni. Yaani kukliki tu hii channel umetumia imani, kwa sababu ni channel ya kiroho, kila kitu kinajieleza. Manake umekuja kujaribu, umekuja kuona ngoja niingie na hapo labda nitapata kitu. That is faith. Iko pia ni kiwango cha imani. Manake kiwango hicho cho bado unaweza ukakitumia na kikaleta mabadiliko, mabadiliko kwenye maisha yako. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Tunapoendelea kupata kibali cha kufundishana haya mambo, kuna vitu tutaendelea kuelekezana. Kama ninavyokuambia, siko tu hapa kukufundisha, niko hapa kukuelekeza, na ni maelekezo ya kimbingu. Nimetumwa na mbingu nikuelekeze hivi vitu. Niko hapa for purpose, for purpose. Kuna vitu nakuelekeza, na mwenye sikio na asikie. Amua wiki hii kuitumia imani ulionayo. Punguza kulalamika, anza kutumia imani ulionayo. 0758708804. Meseji zenu tunaendelea kuzisoma na tutahakikisha tunaendelea kumjibu kila mtu sawa sawa na Roho Mtakatifu anavyotuelekeza. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Tunayo nafasi zaidi, zaidi na zaidi ya kuendelea kumtafuta Mungu, hasa zaidi kwenye namna ya kutumia imani tulizonazo. Hiki ni kitu kikubwa, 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 kikubwa. Roho Mtakatifu akiniruhusu niendelee kufundisha, nitakufundisha zaidi, lakini endelea kulisikiliza hili somo na usibaki tu kufundishwa imani kama hivi. Chukua hatua. Mungu akubariki na tukutane kwenye ibada inayofuata. Shalom kwa sasa.
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, lituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, lituma neno lako liponye.
Wewe ni Bwana.